Being a podcaster in Tanzania it's quite difficult in terms of monetization.
Yes.
So wewe unaingiza vipi michuzi kupitia podcast yako and how do you get the fund?
I think for me the funds mostly come from other things. Kwa mfano my books, nafanya workshop nyingi mimi unaangalia kwenye mtandao. I have my coffee sessions na ina touch on a lot of personal development topics, unajua, which is about micro moments of self-love, whether it's habit building or creating a growth mindset. So I think for my monetization comes from that. Even consultation. I do a lot of personal development consultation. I think again in Tanzania monetization of podcasts, na hii lazima the way unajua this changamoto to overcome it is to start talking to corporates, to be able to sponsor podcasters, to be able to sponsor them to advertise, to get a big enough platform ili unajua our wanabiashara, they can also get value, right, from advertising with podcasters. Yeah.
So wewe una miamvuli miwili hapo, una miamvuli kama ya wewe kuwa podcaster, lakini una mwamvuli wa kuwa mtu wa marketing wa METL, si ndio?
Sio mbili. Mimi labda na 10. Nikwambie. Mimi ni mkurugenzi wa masoko wa METL. Pia ni podcaster. Pia mimi ni author. Nimeandika vitabu kama 9. 3 books and 7 ebooks. Ebooks zangu zipo kwenye Kiingereza na Kiswahili. The ebooks are on very actionable things like how to create a database, how to make money on a shoe, how to market on a shoestring budget. Ukiwa na budget ndogo unaweza kufanya vipi marketing. Pia mimi ni founder of Bloom Hub, ni STEM lab kwa ajili ya watoto na wafundisha coding, robotics, 3D printing. This is the future of the world, right? Na pia I am also the owner of FD360, which is a marketing agency. So I do consulting, and I also do social media management. I also have a brand inaitwa FD The Movement, where I do a lot of nice crafted custom design kitenge items, which people buy, which have a message. And yeah, those are my businesses. Sio mamvuli mbili.
You have a lot on your plate.
Yeah, a lot on my plate.
Yeah, Una vitu vingi sana.
Yes.
Lakini wewe ni raia wa Tanzania, right?
Ndio.
So tuzungumzie kuhusiana na uchaguzi wa mwezi wa 10 kidogo.
Please, Asante sana.
Okay.
Tumemaliza.